Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, leo tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi, Harmonize pamoja na mwanamke wake ambaye ni Posh Queen. Na hapa tunavyozungumza ni kwamba Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa hizi ni picha mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa na mwanamke wake Posh Queen. Unaona bwana, maisha mazuri kweli kweli, wana enjoy. Wapo Arusha huko wana enjoy. Wapo Arusha huko wana enjoy. Na hapa tu akaja Harmonize akaandika kwamba as long as you are there, akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya kisidilia hapa, alafu akaweka emoji ya champagne, akamtagi hapa Posh Queen. Unaona bwana, ambapo huyu akaja akasema classmate, ni check WhatsApp, kuna issue tuongee. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe umesoma na kila mtu wewe. Huyu akaja akasema kila mtu ni classmate wako tu, au ujui maana ya classmate nini? Huyu akaja akasema uko na michezo ya buku 10 10 kwa simu nini? Huyu akaja akasema pia kwamba Posh ni ndoto ya kila mwanaume mwenye genye za kipumbavu. Huyu akaja akasema pia kwamba zigo lile babu, nani hataki kulifunua? Huyu akaja akasema nimeangalia picha zako nimeona huna kalio, that's why wanasema hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba hata ingelikuwa ni wewe ndo Konde ungeacha zigo kama lile. Huyu akaja akasema umeandika kwa hisia sana mwanangu. Huyu akaja akasema sasa kwani ni uongo? Huyu akaja akasema bora mniue, lakini sio kumkosa Posh Queen. Huyu akaja akasema hatari sana sasa wenye genye mshindo. Anasema tunapenda wenye misambwanda. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba akae kwa kutulia tuone uumbaji wa Allah. Kwanza yeye kigagula atulie. Huyu akaja akasema nimejaribu kutranslate ya hicho ambacho umekiandika kimegoma kabisa. Nilitaka nijue maana ya genye ni nini kwa Kiingereza. Huyu akaja akasema pia kwamba unataka kusema wakati Mondi na Alikiba wana invest kwenye media, yeye huku ana invest kwa wamama. Huyu akaja akasema kwamba sio sababu huyu mwanamke hajatulia, sio sababu huyu mwanamke hajatulia Posh. Huyu akaja akasema imenibidi niende nikaangalie profile yako kwanza, sijui ni wivu ama ni nini. Haya bwana. Huyu akaja akasema picha zisiwadanganye, hata wao wana maisha magumu tu kama sisi, sema wao wamegoma kuwa na maisha magumu mpaka kwenye picha. Huyu akaja akasema acha kuota, amka ukakojoe wewe, kwa sababu kwamba pumzika, umechoka sana hivyo, unajua bei ya chumba cha hiyo hoteli, jaribu na wewe kama ni rahisi. Huyu akaja akasema kwa hiyo kwa akili yako unaona kabisa kwamba mimi naweza kushindwa kulipia bei ya hicho chumba, au unaona mimi nafanya, au unaona mimi nafanana na wewe? Kwanza soma jina langu, naitwa nani? Huyu akaja akasema unajifanya tajiri eh? Huyu akaja akasema wewe ndo unaota sasa, sio mimi. Huyu akaja akasema kati ya mimi na wewe nani anajifariji mzee? Mimi kwenye maisha haya wewe hunikuti. Wameanza kubishana hapa. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba oh, sema wewe jamaa unakaa tunakaa kwa unakaa kiponopono sana. Huyu akaja akasema sasa si anapenda hiyo michezo. Huyu akaja akasema kwamba wow, thank you on his behalf for the compliment. Mwingine pia akaja akasema huyu dada mbona kama hayupo gereza, kama yupo gerezani. Huyu akaja akasema acha mdomo wewe utablokiwa. Huyu akaja akasema kabisa kama hana kabisa amani, yani she is forcing hapo, kama yupo kwa Kanye West jamani. Huyu akaja akasema kwamba yes, kumbe umeliona hilo eh. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, Posh Queen kama kawaida ni mpole, mtulivu na mnyenyekevu, hana kimbelembele wala makelele. Jamani, mwacheni mtoto wa watu apendwe na wapendane. Harmonize ndio akamchagua mtoto mzuri maisha mashallah. Okay. Yakaja sasa kwamba this is so humiliating. I even see the disappointment on her face. Ladies, money can be made value your worth. Anasema respect is just something else. Mwingine pia akaja akasema sijui na mie nikamkabe wa kwangu Kolomeo. Huyu akaja akasema pia kwamba kama una hela sawa, angalia Asikufungulie kesi ya kujaribu kumuua. Yakaja akasema ila Posh kama unavumilia mengi, it's like huna amani kabisa kwa Harmonize, kama ambavyo kwamba it's like kwamba Posh kama unavumilia mengi it's like hana amani, ana heshima kwako kama ambavyo ilikuwa kwa Kajala. Okay, unamwambia Posh anavumilia mengi kwa sababu Harmonize is like hana heshima kwa Posh kama ambavyo alikuwa nayo kwa Kajala. Sijawahi ona anafanya huu ujinga anaofanya kwako kwa Kajala, na inaonekana huna standard na pakwenda, ndo maana mwamba ni kama chombo cha kuchezea tu wewe kwako. Anasema kwamba I don't like this shit. Anasema kwamba hamtaenda mbali cause uko loose kwa Harmonize. Anasema he need somebody else. So manake huyu hapa yeye comment yake anasema Posh Queen ni kama vile hana amani, hana kwamba ni kama vile Harmonize hana heshima kwa Posh. Posh anatumika kama chombo cha kuchezewa tu. Yakaja akasema umeongea kwa uchungu kweli, utafikiri wewe ni mzazi wake. Yakaja akasema mtabiri tambi tambi, kwa sababu kwamba relax, kunywa maji brother, kwanza peleka maisha polepole. Yakaja akasema kwani kafanyaje? Kwa sababu kwamba yani mimi hushangaa mtu humjui jamani, kando na kumuona kwenye mitandao ya kijamii. Machungu hayo yote ni ya nini? Basi kunywa maji baridi ili utulize machungu. Yakaja akasema kweli kabisa, mwanaume wa heshima hawezi kukufanyia hivi. Yakaja akasema kwamba huoni hiyo video anamkaba kipornografia. Yakaja akasema kwamba ni mtu wa rika lake, that's why hakuweza kufanya hivyo kwa Kajala Masanja cause yule ni mtu mzima. Yakaja akasema mwaka ushakata ujue, usije ukajisahaurisha, alafu viumbe hatulingani, kila anayekuwa naye lazima maisha yatofautiane, huwezi kuyaishi maisha ulioishi na mwingine.
Just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.